Kwa ikitokea kesho labda ikazidishwa idadi ya magoli, inaweza kavunja ile rekodi ambayo imeshikilia moyo wako
Sasa ile tano ilikuwa kisasi changu binafsi, sababu nilikishuhudia, yani nilikishuhudia.
au kile binafsi ambacho kimezidi hata raha ya fainali.
Ya, imezidi babu, imezidi. Kwa sababu mimi raha yangu, yani mimi raha yangu, hoja, mimi raha yangu ni Simba ateseke.
Ah.
Yaani ndo raha yangu, yani Simba ateseke, anung'unike, aadhibike, yani awe mtu wa lawama lawama, wa sukumane sukumane. Mimi ndio kinachonipa raha. Inaweza mimi nikacheza fainali ya CAF Champions League nikamfunga Al Ahly goli 10. Lakini raha yake haitafanana nikimfunga Simba goli 3 akatoka pale yani hiyo kitu mimi inanipa raha.
Eh.
Yani hiyo kitu naweza nikachukua ubingwa wa Afrika nikashangilia kweli kweli, lakini haitafikia raha ninayopata nikimnywa Simba hata goli moja tu, alafu nikakaa mahala hivi kama kesho amesema tu mkitufunga tunapiga bakora viongozi wetu, wallahi naomba dua ta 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 chuma tatu, alafu nashuka chini mapema na waangalia hivi, unaelewa?
Mm.
Yani wanapotoka hivi, yani ile kitu raha yake. Wewe fanya research, shabiki wa Yanga wote muulize, yani wewe unafurahi na nini? Yani sisi Yanga tunafurahi zaidi Simba anavonungunika, yani inatupa raha mno babu, kwambia, yani tunafurahi kweli kweli.
Mm.
Kwa hata kesho ikijirudia tena hata kwa goli moja tu basi sisi tunasikia raha.
Bwana, huyo ni Alikamwe na amekugusia kidogo kuhusiana na kitu ambacho bado anafurahishwa nacho since amejoin Young Africans, na ni kumbukumbu ambayo bado inaendelea kuishi katika moyo wake. Raha anayoipata kuifunga Simba ni tofauti hata na raha aliyowahi kuipata kipindi klabu ya Young Africans wanakata tiketi ya kuingia fainali katika kombe la shirikisho. Na turejee sasa kwenye klabu ya Young Africans, tunamgusia Profesa Pacome Zouzoua pamoja na Attohoula Kouassi Yao, takriban mwezi sasa nje ya uwanja baada ya kucheza mchezo wa mwisho wa kimashindano.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa dhidi ya Azam FC, waliumia katika mchezo ule. So far mpaka leo hatujawaona uwanjani. Maendeleo yao yapoje? Pengine viashirio vinavyoonyesha wanaweza kuwepo katika mchezo wa kesho? Wa Tanzania na wafuatiliaji wetu wangependa kufahamu.
Yeah. Kulijibu hili kwa kifupi kabisa, kikosi chote cha Yanga kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ndio. Ndio.
Kikosi chote cha Yanga kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kucheza au kuto kucheza inategemea na mpango wa mechi ambao mwalimu yuko nao.
Ndio. Ndio.
Pacome ameshaimarika, ameanza mazoezi. Yao ameshaimarika, ameanza mazoezi. Maana yake tuna wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya Kariakoo Derby. Gamondi ndio atadecide na nani waende kutuwakilisha, lakini yeye yuko na option nyingi kwa sababu ya idadi ya majeraha kwenye kambi yetu imefutika kabisa, yani tuko fit 100%.
Okay, tunajua michezo inakuwaga na mvutano mkubwa sana. Tutarajie labda ama viongozi wameweka kitu ambacho wanaita mshapopo kawaida.
Hiyo kawaida kawaida, yani wala sio jambo la kuliwekea maneno mengi.
Ndio.
Yes, ahadi zipo, tumetoa bonus nzuri kwa wachezaji wetu.
Ndio.
Unakumbuka ile mechi ya Novemba 5, Engineer aliweka bonus nzuri kabisa na akawaambia baada ya goli kufika 2 zitakapokuwa zinazidi kila goli ni milioni 100.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo tunaamini
Kwa hiyo ilitoka milioni 500.
shekhe, tunaamini sisi mechi hii pia tuna uwezo wa kupata goli nyingi kama motivation ile ya pesa kawaingia vizuri wachezaji. Kwa hiyo motivation imetolewa, yes.
Bwana, race za ubingwa bado zipo wazi.
Yeah.
Nafikiri wewe mwenyewe unaona alama nafikiri ni 6 sasa na pengine 9 wakiwa na mchezo mmoja mkononi kwa zidi, kwamba mkishinda ndo zinakuwa zile 9 ambazo michezo hapo ndo kwenye kushinda.
6 9 mkononi, yeah. Kwenye kushinda ndo mtihani ulipo.
Wengi wanaamini kwamba kwa upande wa Young Africans ndo mchezo wa maamuzi kuamua kama Simba bado wapo kwenye race, na Simba pia wanaamini ndo mchezo wao wa maamuzi kuwarudisha kwenye renki ya kugombea taji tena baada ya kulikosa ndani ya misimu miwili. Young Africans imani ipo kuona kwamba mchezo huo ni wa kuamua kwamba sisi na Simba maji na mafuta vimeshaanza kujitenga.
Kimpira ni yes, kwamba endapo tutashinda mchezo huo, gap ni point 12, gap point 11 nafikiri na Azam Football Club, tutakuwa tumewaacha zaidi ya michezo 4 waweze kuamua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kimpira na chances za sisi kuwa mabingwa baada ya mchezo huo zitakuwa zimeongezeka sana, lakini pia chances za sisi kuwa mabingwa hata tukipoteza mchezo bado ziko pale pale, still tubakia tupo kileleni.
Na tutaendelea kupambana michezo iliyobakia tuweze kupata matokeo mazuri. Sisi mchezo wa kesho hatuuhesabu kama mchezo wa maamuzi ya ubingwa. Tunahesabu kama mchezo wa kutusogeza karibu na ubingwa wetu. Kwa hiyo tutakwenda kuitafuta hiyo. Tafuta ngazi ya kutusogeza karibu kwenye uchampioni. Mchezo wa maamuzi sio huu. Mchezo wa maamuzi utakuja.
Okay, kuna swali hapa Haji Manara, gwiji kabisa kwenye upande wa soka. Kipindi nakumbuka anajiunga na Young Africans alisema kwamba this is the returning of champions na Young Africans watachukua back to back for almost 10 season. Unakubaliana kwamba misimu 10 mfululizo ipo wazi kwa Young Africans? Kombe limebadilishwa nafikiri mara mbili na zote mmechukua.
Yeah.
Young Africans inaweza kufanya hivyo misimu 10 mfululizo?
Nafikiri kwa mipango ambayo Young Africans tuko nayo, kwa transformation ambayo uongozi wetu unatuongoza kuipitia, maana yake tunaona sisi future ni nzuri zaidi in terms of mipango, mikakati ya kuendesha timu, lakini pia namna ambavyo tumekuwa na jicho zuri la kuscout wachezaji wazuri kwenye timu yetu, inakupa imani ya kuamini kwamba tuna uwezo wa kupata mafanikio mengi zaidi kwa miaka inayokuja mbele.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo sitaki kusema exactly kama ni 10, lakini future yetu ya Young Africans iko vizuri.
Kauli ya Mwalimu Gamondi inazungumzwa sana kwenye press ya leo. Amegusia neno ambalo kama Simba watakuja uwanjani kwa ajili ya kulipiza kisasi basi itatokea kitu kingine kabisa, lakini kama Simba watakuja kucheza na itatokea kitu kingine. Maana aliyokuwa anamaanisha kwa mashabiki ni ipi?
Alikuwa anamaanisha nafikiri kimpira, wanazungumza kimpira. Kwa sababu kimpira unajua ukiangalia Simba level yao na level ya Yanga, ili Simba yaani mtu mwenye mpira, alifanya mpira anaweza kukushauri Simba anatakiwa acheze kama Yanga alivyocheza na Mamelodi. Kwa quality ya Yanga lazima kwanza uiheshimu kwenye pitch.
Simba iheshimu Yanga.
Yaani Simba inatakiwa icheze na Yanga kama Yanga ilivyocheza na Mamelodi. Yanga iliheshimu Mamelodi Sundowns, ikaipa heshima yake kwenye pitch, na ile heshima tuliyowapa ikatupelekea sisi kuwa timu hatari zaidi kiwanjani.
Yeah.
Unaelewa? Kwa maana tulicheza kwa heshima, concentration ipo juu, tumekaa nyuma pale, lakini tukipata kaunta zetu tunashambulia kwa nafasi. Lakini ukija kucheza na Yanga na mihemko ya kihisia kwamba okay, walitupiga 5 sisi tuwapelekee moto wapige 5, maana yake unaruhusu mchezo ukaamuliwe na quality. Spaces zitakuwa nyingi. Kwa mwalimu nafikiri muungwana, anatambua kocha wa timu pinzani yupo kwenye pressure kubwa, anatambua viongozi wenye pressure kubwa. Kwa hiyo ni kama kodi kawapa, njooni mtuheshimu, kaeni pale, subirini nafasi. Lakini mkija kwa mihemko kwamba nataka tulipe kisasi tukimbizane, quality itaamua, na quality ikiamua maana yake unacheka bibi. Quality itaamua, yes, quality ikiamua maana yake utapofika kwetu utafika kwako. Naye atakuwa anatuambia sisi tukifika tunafika na Pacome, wewe ukifika unafika na Jobe. Kwa hiyo unajiuliza mwenyewe, sisi tukifika tunafika na Aziz, wewe ukifika kwetu tunafika na Fred. Unajiuliza mwenyewe kwamba okay,
Si ndo quality hiyo Fred na Job wanaamua.
ndio nasema sasa hapo ndio unafanya tathmini mwenyewe kama mwalimu. Okay, nimeifungua mechi, nitatengeneza nafasi, Yanga atatengeneza nafasi.
Okay.
Nafasi za Yanga tatu anatumia Maxi, Pacome na Aziz, umezipata.
Yeah.
Mimi tapata Kibu, atapata Jobe, atapata Fred. Unafanya magazi juto sasa hapa. Ana chance ya kutumia zote au mimi nitatumia zote. Kwa hiyo mechi ikitaka iwe wazi, tutaweza sisi Yanga. Kidi Gamondi amewaambia kimpira kwamba mkija na mawazo ya kulipa kisasi. No.
Au tutakuwa isha hospitali.
Mimi? Hapana.
Huwezi kuzimia tena
Hapana. Hapana. Mimi nataka nishuhudie mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Niwe shahidi wa Yehova. Sasa mpaka mwisho niwe pale.
Bwana, tugusie kikosi chako. X1 first 11 ya Alikamwe ukiunganisha vikosi vyote viwili.
Vikosi vya Simba na Yanga. Vikosi vya Simba na Yanga.
Ndio.
Nisipoteze muda wa watazamaji na wafuatiliaji wa Crown Media.
Okay. Ndio.
Hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Ha?
Yaani hiyo ni fact ya kimpira. Shida kubwa ya waandishi na wachambuzi wa Bongo ni kubalance mambo.
Okay.
Kwenye ukweli hawataki kusema ukweli. Wanataka kufanya kama wanataka kubalance mambo. Hakuna
Kwa hiyo Jobe, Mzize, Fred,
shekhe, hakuna mchezaji yoyote wa Simba anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hiyo ni fact. Djigui Diarra na wale magolikipa watano.
Ayub Lakred aishi watano wote yani.
Watano.
Ali Salim na Ali Salim,
Mbona umetaja wawili? Ali Salim, kuna nani sijui yule Hussein Abeli.
Hussein Abeli.
Watano, mmoja sijui nimemsahau nani, wako watano pale.
Okay.
Wale na Djigui Diarra, hamna hata mmoja pale ana compete kwenye ubora wake. Kouassi Attohoula Yao, tafuta na fullback wao.
Kapombe na Israel.
Mwangalie, yes. Mwangalie Hois Lomalisa, mwangalie Dickson Job, angalie yani current form hapa. Nani anaweza kuingia? Hebu nipe mchezaji mmoja ambaye unafikiri anaweza kaingia kikosi cha Yanga. Nitajie mmoja.
Chama.
Chama, yes, well and good, mchezaji mzuri.
Ndio.
Lakini position ya Chama sasa hivi ndio anaicheza top scorer wa ligi Stephane Aziz Ki. Wewe utampanga nani? Mchezaji mzuri Chama, unaelewa? Lakini position yake kwenye hiyo combine 11 anatakiwa tuchague kati ya Chama na Azizi. Azizi huyu ndio top scorer wa ligi sasa hivi akiwa na assist sijui 7.
Pale striking.
Wewe utapiki yupi? Utampiki Chama, utamwacha Azizi? Dunia itakushangaa shaha.
Lakini pale kwenye ushambuliaji Jobe,
Jobe.
Jobe pa Omar Jobe.
Yaani kwamba Yanga sasa tupange timu Maxi, Azizi, Pacome, afu anayepigiwa pasi ni Jobe.
Jobe.
Au hauko serious, au utania au uko serious?
Sindo kwenye first 11
Yaani kwa first 11 ishapangwa, afu ndo viungo watatu wa juu Maxi, Pacome na Azizi.
una Gede, una Mzize, una Fredi, una Jobe.
Sikiliza kwanza. Ndio hao viungo watatu wa juu tumewapanga, afu ndo mshambuliaji kupigwa pasi ndo Jobe. Uko serious kabisa?
Ana speed, anapiga na anafunga mashuti.
Anapiga nini? Shekhe bwana. Hebu tuende kwenye namba. Ana mashuti mangapi? Sio magoli, mashuti mangapi on target? Ndio kwenye namba she. Hakuna bana, nyinyi mjua mjafuatilia namba. Fuatilia shot on goal ambazo bwana yuko nazo. 90 minutes kaangalie, yani kaangalie zile wanasema zile wastani wa kupiga mashuti kwenye mechi, kaangalie.
Na hata mchezaji mliohusishwa kumchukua Ngoma
Nani? Ngoma tuje kutisha kumchukua. Ni wao walitengeneza kiki shekhe.
kwamba amechukuliwa.
Yanga haijawahi kuwa na shida na Ngoma. Sisi position ya Ngoma anacheza daktari wa mpira Khalid Aucho. Anaweza kuwa mchezaji mzuri huyo Ngoma, lakini position yake anacheza daktari wa mpira Khalid Aucho.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tumtoe Aucho? Wewe sema mtangazaji, tumtoe Aucho? Yaani wewe upange, yani ndio sawa watu wanakusikiliza bana, napanga timu combine 11, timu haina Aucho. Wanaweza kuwa na wachezaji wazuri, ila sasa ukija kuangalia kwenye position zao kwenye kikosi cha Yanga, Yanga wana quality zaidi. Hiyo ni fact ya kimpira.
Okay.
Season hii Yanga wana better squad, better team, better players ambao wako bora kwenye hizo nafasi.
Yes, mtazamaji wa Crown Media, haya yalikuwa machache kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana, lakini Kamwe na maswali yangu ya mwisho ya yes or no.
Yes or no?
Ya, hayo ndo majibu na kubali ama kukataa. Tungependa kufahamu kutoka kwako. Na swali la or no.
Yaani najibu tu yes or no.
Swali langu la kwanza bwana ni kwamba Yanga ni timu kubwa zaidi kwa sasa Afrika.
Big yes.
Big yes, yani sio yes, ni big yes.
Big yes.
Okay. Alikamwe ndio msemaji mwenye mafanikio zaidi Afrika kwa vilabu.
Big yes.
Big yes. Pacome atacheza Jumamosi?
No comment.
Pacome achezi Jumamosi?
No comment.
Yao atacheza Jumamosi?
No comment. Haya maswali ya Gamondi hayo.
Yao hatacheza Jumamosi.
Maswali ya Gamondi hayo.
Yanga itashinda 5 tena ama zaidi?
Yanga itashinda, big yes.
Simba itashinda dabi hii?
Big no.
Big no. Yanga ataujaza uwanja,
Big yes.
Simba ataujaza uwanja.
Big no.
Tumemaliza na yes or no, lakini hatuwezi kuondoka.
Yes.
Ni kwa mara ya kwanza tumekuja hapa kama Crown Media, TV mpya, redio mpya kabisa. Tuimbie, tupe kipaji chako, nyimbo yoyote ya msanii Alikiba ambao unaweza kutuimbia, na utuambie kama unaifahamu yote ama unagusia gusia.
Okay. Umezungumza vizuri bwana. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Ali Salehe Kiba, Ali Kiba.
Ndio.
Na mkubali sana na nyimbo yake ambayo napenda nyimbo zake nyingi, lakini nyimbo ambayo Naweza kuimba kwa wakati huu ambao mistari yake naikumbuka.
Ndio. Na moyo wako ukasuzika.
Na nyingi yani naweza Makmuga, naweza nikaimba, naweza nikaimba Karim, naweza nikaimba Njiwa, naweza nikaimba Hadithi.
Okay. Njiwa.
Unajua hadithi?
Naijua.
Ulikuwa wapi wewe hadithi? Kiba naimba hadithi.
Si ndo najitafuta.
Lakini hapa nataka niimbe My Everything.
My everything. Eh bana.
Na hapo inakupa picha kwamba nipo penzini. Yaani nimefall.
Aya, hebu tupe mistari.
Sasa ngoja nikumbuke mistari hapa.
Kwa sauti ya ngapi kwanza?
Sauti ya Alikiba, lazima uitafute Alikiba.
Okay, tusikilize sauti ya Alikiba.
Yeah. Kazi ya kuimba kazi.
Kazi kama usemaji.
Haya. Ilikuwa usiku wa jana, asubuhi nilipoamka, kajikuta na furaha so kifani.
Aha.
Kidogo nilishtuka, simu ilipoita, akapokea, kajikuta nalia, akashindwa hata kuongea.
Aha. Endelea, endelea.
Nini? Akashindwa hata kuongea. Sasa mashairi yananitoka.
Lakini umesema unazijua nyingi.
Ndio, lakini mashairi yamenitoka. Niangalie.
Nikamuuliza umelala, oh baby.
Akashindwa kuongea, afa aliendelea hivyo.
Aliendelea.
Ngoja
Shabiki mkubwa huyu wa Ali Saleh Kiba, mmiliki wa Crown Media.
sana. Yaani unajua, simu ilipoita nikapokea, nikasikia nalia, akashindwa hata kuongea, nikahisi msiba ndo umefika.
Aha. Koita. Nika. Aha.
Uliza umelala, oh baby, nalia na Mola, nishateswa sana mapenzi kakosa tara, nahisi vibaya, naona nakupenda sana.
Mbona unaimba umeishika sana hivi? Yes, huyo ni Alikamwe akiimba moja ya nyimbo za Ali Saleh Kiba, msanii wa Bongo Flava, Ali Kiba, na amekwambia kwamba anazifahamu nyimbo nyingi sana, Hadithi, Karimu, amekwambia nyimbo nyingi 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 mno, lakini moja ambayo ameweza kutuachia siku ya leo kwa ajili ya wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Crown Media pamoja na msikilizaji wa masafa marefu kabisa ya 92.1 kuanzia Zanzibar, Pwani pamoja na Dar es Salaam. Hatuna la ziada kutoka hapa Jangwani. Jina langu ni Pablo Almas. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa timu nzima iliyofanikisha interview hii. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.